Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu popote pale mlipo, wana wa Mungu. Mbele yako Pastor Hilary Msilu, tena nimekuijia ili tuweze kutafakari neno la Mungu. Barikiwe sana kwa kuendelea kufuatilia channel yetu ya Boanerge TV. Tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa wale ndugu wote wanaotufuatilia katika mtandao. Endelea kusubscribe, endelea kushare. Wewe ambaye ulikuwa bado hujasubscribe, tunaomba subscribe, tunaomba ushare kwa ndugu yako, kwa rafiki yako. Basi kwa wakati huu niombe Mungu apate kutupa neema mimi na wewe ili tuweze kulitafakari neno la Mungu kwa upya tena. Baba yetu Mungu ishie milele, pokea sifa, heshima na utukufu. Tazama tena watoto wako tumejihudhurisha mbele zako. Tunaomba neema na kibali ukakiachilia kwetu wakati huu na majira haya. Bwana, ukamtume Roho Mtakatifu akapate kutufundisha neno lako. Atujalie ufahamu wa rohoni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Basi ndugu mpendwa, ni leo tutakwenda kuzungumza mtazamo potofu juu ya mtazamo potofu juu ya kipindi hiki cha intermediate, yani kipindi cha kati. Kuna mitazamo mingi inayopotosha mtazamo wa kipindi hiki cha intermediate state, ambayo imeshikiliwa na watu tofauti tofauti sawasawa na dini zao kama ifuatavyo. Mtazamo wa kwanza nitakuletea kwako ni mtazamo wa pagatori au tohorani. Pagatori au tohorani. Mtazamo huu unashikilia imani kuwa wale wote ambao hawakuamini wakifa watapumzika muda wao wote mahali ambapo panaitwa tohorani au pagatori, ili waoshwe au wasamehewe dhambi zao kutokana na uzito wa dhambi walizozitenda. Mtazamo huu ndio ambao umezigawa dhambi. Unadai kwamba kuna dhambi kubwa na kuna dhambi ndogo. Kwa hiyo itategemeana muda wako wa kuachiliwa au kusamehewa, utategemeana na dhambi uliyoitenda ina uzito gani, ni kubwa au ndogo. Muda wa kukaa pagatori unaweza kuwa ni masaa machache tu au miongo kadhaa wa kadha ambayo watatolewa siku ya hukumu ya mwisho. Mtazamo huu unashikiliwa na makanisa kama vile Roman Katoliki na wa Orthodox. Ndio wanaoshikilia msimamo huu na ndiyo madai yao kwamba mtu akifa tu kama hakuwahi kuamini na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo atafikia mahali panaitwa tohorani au pagatori. Huko atasubiria kwa muda mchache au muda mrefu zaidi, inaweza ikachukua hata miongo kadhaa akisubiria, au hata siku ile ya hukumu ndipo apate kuachiliwa. Kwa hiyo haudai kama kuna adhabu yoyote kwa wale wote walioishi maisha ya dhambi na kumkataa Yesu Kristo kwa maisha yao yote. Kutokana na mtazamo wa kanisa la Roman Katoliki, muda wa kukaa pagatori hufupishwa kutokana na huduma zinazoendelea kanisani au kuwaombea au kuwafanyia misa Zitakazofanywa na ndugu zao duniani. Ndio maana kuna ibada za kuwaombea waliokufa. Kwa hiyo utakuta kuna ibada za kuwaombea waliokufa makanisani, na wanashikilia neno kutoka katika kitabu cha Apokrifa, vile vitabu vya Apokrifa ambavyo vimeandikwa na huyu Apokrifa, kitabu cha Wamakabayo wa pili sura ile ya 12 na ule mstari wa 41 mpaka wa 43. Kwa hiyo utakuta kuna kuruhusiwa kuwafanyia sala au maombezi wale wote waliotangulia pasipo kuamini, ili wapate kupunguziwa adhabu zao huko tohorani au pagatori. Kwa hiyo kwa maombi ya watakatifu waliopo katika kanisa hapa duniani, yale maombi yao yanaweza kuwasaidia hawa ambao hawakuamini na wamekufa pasipo kuamini, basi watapata kusamehewa wakiwa huko. Lakini vitabu vingine na kuvijumuisha katika Biblia yao, yani kuna vitabu ambavyo havikujumuishwa katika vitabu hivi viwili vya Wamakabayo wa kwanza na Wamakabayo wa pili, havikupokelewa na Wayahudi, lakini pia havikupokelewa na Waprotestanti. Katika orodha yao ya vitabu rasmi, lakini katika kanisa Katoliki toka zamani sana lilivitazama kuwa vitabu vitakatifu kama vitabu tu vingine na kuvijumuisha katika Biblia yao. Vitabu hivi vinasimulia vita vya Wayahudi na wafalme, vita vya kupata uhuru wa kidini na kisiasa, ambavyo sura hii ya 12 inaelezea juu ya sadaka kwa wafu ili wakumbukwe katika ufufuo. Kwa hiyo vitabu vya Wamakabayo ni moja ya vitabu vya Apokrifa ambavyo vimejumuishwa katika Biblia ya Roman Katoliki. Wazo la pagatori au tohorani linakiuka mafundisho ya maandiko katika Biblia juu ya utoshelevu wa damu ya Yesu ya kusafisha dhambi kwa ajili ya wokovu na kwa njia ya neema kwa kule kuamini. Kwa hiyo hii inakuja kufuta kabisa ile neema na yale mateso ya Yesu Kristo, na kwamba kwa damu yake tunapata kutakaswa. Lakini wao wanasema aende tu, hata kama ana dhambi hivyo hivyo atafika pagatori au tohorani, tutamuombea, na kwa maombi hayo ya watakatifu Mungu atasikia na kuwasamehe hao watu. Lakini pia inakiuka lile neno katika Biblia ambalo linatuelezea habari ya tajiri na Lazaro. Lazaro alikuwa ni maskini, alijilisha kwa makombo katika nyumba ya tajiri huyu aliyevaa nguo za thamani sana za zambarau. Hakujali mambo ya Mungu, hakujali masuala ya kuwa na ushirika na Mungu, basi wote walikufa. Alitangulia Lazaro, Lazaro akapokelewa kifuani kwa Ibrahim. Na huyu tajiri akafa. Alipokufa yeye alipokelewa kuzimu. Kule alianza kupata mateso. Alipoinua macho yake akamwona Lazaro kifuani pa Ibrahimu. Akamwomba Ibrahimu, Ibrahimu mtakatifu, naomba mtume Lazaro achovye hata kidole chake kwenye maji, anidondeshee matone ya maji, maana nina kiu mno huku ninateseka.
Lakini Ibrahimu akawa amemjibu kwamba haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu hapo katikati kuna mpaka kati yetu na nyie, kuna shimo kubwa kutuzuia sisi tusije huko wala nyie msije huku. Akasema kama haiwezekani kwa hapa, basi mtume Lazaro duniani, kule kuna ndugu zangu, aende akawaambie waache dhambi. Akasema huko kuna mitume na manabii wapo huko, wasipowasikiliza wao hata mtu atoke kwa wafu hawatamsikia. Umeona? Maana yake mtu asipotengeneza hapa duniani, hata tuombe namna gani, hakuna msamaha mwingine wa dhambi. Tukiwa hai tunaweza tukatubu, tunaweza tukampokea Yesu Kristo na akatuokoa. Kwa hiyo huo ni mtazamo wa kwanza wa kidini. Lakini pia kuna mtazamo wa pili unaitwa kulala kwa roho, ambayo kwa Kiingereza tunasema soul sleeping. Mafundisho haya yanadai kuwa baada ya kifo roho hulala katika hali ya kutokujitambua, unconscious state, mpaka kipindi cha unyakuo. Umeona? Yani ile roho italala katika unconscious state pasipo kujielewa mpaka kipindi kile cha unyakuo. Waanzilishi na wanaoshikilia mtazamo huu ni kanisa la Wasabato, Seventh Days Adventist, Mashahidi wa Jehova na makundi madogo madogo ya dini. Wanasema, wanadai juu ya soul sleeping. Madai yafuatayo yanathibitisha mtazamo huu. Mara nyingi Biblia inaashiria kifo ni kulala usingizi. Mara nyingi Biblia inaashiria kifo ni kulala usingizi. Kwa hiyo wanatumia maandiko yafuatayo. Twende tukasome pamoja kile kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 na ule mstari wa 13. Anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Umeona? Kwa hiyo wao wanaamini kwamba roho ile itakayokufa au mtu akifa, ile roho inapoteza ule ufahamu, inalala usingizi katika unconscious state mpaka wakati wa unyakuo. Inafikiriwa kuwa roho haziwezi kufanya kazi nje ya mwili. Hivyo hatutaamka mpaka tutakapoamshwa na kupewa na kuunganishwa na mili siku ya kunyakuliwa. Lakini pia madai mengine wanasema mtazamo huu unapingana na wazo la kuwa wenye haki watafurahia paradiso au wasiokuwa na haki watateseka kuzimu. Kwa hiyo unapinga hawatafikia huko kuzimu. Lakini pia huu mtazamo na wenyewe unakuta unaenda kinyume na lile ambalo tumeambiwa juu ya habari ya Lazaro na tajiri, kwamba mtu akifa kuna sehemu roho inafikia ambako ni kuzimu, au tunasema Sheoli au tunasema Hades, mpaka baada ya hukumu, mpaka baada ya hukumu, ambapo hapa tunakwenda kuangalia katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 na ule mstari wa 27, ule mstari wa 27. Katika ule mstari wa 27 neno la Mungu linasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Lakini hapa inasema wanakufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu, lakini neno halidai kwamba roho inalala katika hali ya kutokujitambua au tunasema unconscious state. Wanadai katika mazingira hayo.
Mtazamo wa roho kulala usingizi kama ulivyosemwa hapo juu unaweza kujibiwa sawasawa na ulivyosemwa. Unaweza kujibiwa sawasawa na ulivyosemwa. Matumizi ya neno kulala au usingizi katika kielelezo au katika kuelezea kifo ni lugha ya picha ya msemo wa kitafsida au kupunguza makali ya neno kifo. Tunaona maelezo ya Yesu juu ya tajiri na Lazaro baada ya vifo vyao. Inaonekana roho zao hazikulala usingizi. Hazikulala usingizi kabisa. Nitakuchukua mwana wa Mungu katika kitabu cha Luka sura ile ya 16. Katika sura ile ya 16 tutasoma mstari ule wa 22 na mpaka ule wa 20 wa 31. Neno la Mungu linasema hivi katika ule mstari wa 22, anasema ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie. Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akawaambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishiwa hata na mtu akifufuka kutoka kwa wafu. Naona mwana wa Mungu. Kwa hiyo hakuna concept ya kulala roho hapa. Pia Paulo anaupinga mtazamo huu katika kitabu kile cha Wafilipi. Katika kitabu cha Wafilipi, hebu fuatana pamoja nami wakati ninakwenda kusoma kitabu chetu hiki cha Wafilipi. Kitabu kile cha Wafilipi. Fungue Biblia hapa, mwana wa Mungu. Tusome kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya kwanza na ule mstari wa 23. Biblia inasema, ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Alizungumzia kwa habari ya kifo. Roho ya mtu inaweza kuendelea kufanya kazi nje ya mwili. Roho ya mtu inaweza ikaendelea kufanya kazi nje ya mwili. Kwa nini ninasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu katika Wakorintho wa pili na ile sura ya 5 na ule mstari wa 6 mpaka wa 8, neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa 5, sura ile ya 5 na ule mstari wa 6 anasema, basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Umeona? Na kukaa pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo Paulo alikuwa anamsihi Mungu, ni kuwa aidha aishi au afe. Ili kujibu mtazamo wa watu Watazuia hukumu kabla ya kufurahi paradiso au adhabu ya mateso, au adhabu ya mateso. Lakini kuna mtazamo mwingine wa spiritism, mazungumzo na wafu. Spiritism, dhana au mtazamo huu unafundisha kuwa mtu anayeishi anaweza kuongea na mfu au na wafu, au wafu wanaweza kuwasiliana na watu wanaoishi, umeona, kupitia mjumbe ambaye ni media. Kwa hiyo kuna maelezo ya aina mbili juu ya roho au mizimu katika Biblia. Moja yanaletwa kwa njia ya uganga, kwa njia ya uaguzi ambayo tunasema ni deceptive manipulation. Lakini pia yanaletwa na roho zidanganyazo, si roho ya Mungu, na hakuna mfumo huo ambao Mungu ameuweka twende makaburini na kuwaombea watakatifu au tuombe kwa njia ya watakatifu waliokufa. Anaweza kawa mtakatifu au asiwe mtakatifu. Hatuwezi kuongea naye, labda kwa roho zidanganyazo na kwa njia ya uaguzi. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya kwanza anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hayo ni mafundisho ya mashetani. Wote wanaoshikilia mtazamo huu wanashikilia mtazamo wa kishetani. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kama unataka kuiona mbingu, acha kushikilia mitazamo. Angalia neno la Mungu na Roho wa Mungu anakufundisha nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume Paulo anafundisha Paulo alimfungua mwanamke, alikuwa kijakazi ambaye alikuwa na roho ya uaguzi. Paulo alimfungua mwanamke huyu ambaye alikuwa ni mjakazi au kijakazi ambaye alikuwa na roho ya uaguzi, aliyekuwa akiwafaidisha watu wa mji ule kwa kuagua kwake. Ni ukweli kwamba hakuna mahali katika Biblia panapozungumzia habari ya kuwepo kwa mazungumzo kati ya mtu aliyekufa na anayeishi. Labda kisa kimoja katika Biblia cha Sauli na mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Naye alikuwa na pepo wa utambuzi. Alikuwa ni mwanamke wa Endori ambaye alipandisha roho ya Samueli na kuongea na Sauli. Aliipandisha roho ya Samueli na kuongea na Sauli katika kiini macho cha pepo wa uaguzi, pepo wa uongo. Ndiyo maana Mungu alimwadhibu Sauli, hakumwacha. Ingekuwa ni halali kuongea na mizimu, Mungu asingemwadhibu Sauli. Lakini kisa hiki sio sababu ya kukubaliana na mtazamo huu, kwa sababu Sauli aliadhibiwa na Mungu akafa kwa kiburi chake cha kutafuta habari kutoka kwa mwenye pepo. Kutoka kwa mwenye pepo. Utasoma katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza 28 mstari wa kwanza mpaka wa 25, lakini Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13 mpaka ule wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanathiolojia wanaamini kuwa mawasiliano ya wafu na watu hutokea kwa kibali maalum. Je, Biblia inasemaje? Mahusiano ya wafu na watu sio suala la kibibilia, kwani hata maandiko yanakataza kujaribu kufanya hivyo. Yanakataza kujaribu kufanya hivyo. Niseme tena, yanakataza kujaribu kufanya hivyo. Yaani hapo hapana kufumbafumba. Twende katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi.
Sura ile ya 20. Au tusome hata ile 19 na ule mstari wa 3. Anasema kila mtu na amche mama yake na baba yake, nanyi mtazituza sabato zangu, mimi ndimi Bwana. Msigeuke kuandama sanamu, wala msijifanyizie miungu ya kusubu, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Umeona? Lakini katika ile 26 anasema, na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Mungu hataki watu waandame watu wenye pepo, watu wenye mashetani, watu wenye namna fulani ya kufanya maigizo fulani na viini macho kwa ajili ya kufuata roho za mashetani. Na ule mstari wa 9, ile mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 9, neno linasema, utupu wa umbu lako binti ya baba yako au binti ya mama yako, kwamba alizaliwa nyumbani mwenu au kwamba alizaliwa kwingine, utupu wa hao usiufunue. Utupu wa binti wa mwanao mume na binti utupu wao usiufunue, kwa kuwa ndio utupu wako mwenyewe. Tuachane na hapo, naona haijakaa sawa hiyo. Tuangalie kitabu labda cha Isaya. Tupate kitabu cha Isaya ile sura ya 8. Sura ya 8 mstari wa 19 hivi. Anasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Umeona? Naomba unisikilize vizuri hapa. Anasema, na wakitaka na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Kwa hiyo hakuna mtu aliyekufa atakayesimama kwa ajili ya watu walio hai hapa duniani. Maswala sijui nani tuombee, huo ni upotofu, huo ni upagani. Kwa hiyo tunatakiwa kuyaacha mambo ya namna hiyo. Ni mitazamo potofu kabisa katika kipindi hiki cha katikati kabla ya hukumu. Ni kipindi hiki cha neema, watu wamekiharibu sana. Ndio maana kuna madudu mengi kwenye kipindi hiki cha katikati cha neema, kabla ya huo unyakuo na kabla ya hukumu. Umeona? Kuna mambo mengi ambayo yameletelezwa katika dunia hii ya leo. Watu wanafanya mambo ya ajabu madhabahuni, watu wanafanya uganga madhabahuni na vitu kama hivyo. Mwana wa Mungu ni kusii. Mwamini Mungu, okoka leo, yeye atakuokoa. Tubu dhambi zako zote. Acha maibada ya kisanamu sanamu, maibada ya kipepo. Usiombe kwa njia ya mtu aliyekufa. Usiombe. Awe hata alimbeba Yesu, bado hakuna sehemu inaturuhusu kwa habari ya wafu. Nenda moja kwa moja, tafuta habari zako, ongea na Mungu moja kwa moja, wala usipitie kwa mkuu wako wa dini kufanya toba. Nenda moja kwa moja, katubu mbele za Mungu. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Basi mwana wa Mungu, tuishie hapa siku ya leo. Mungu akubariki sana. Baba uishie milele, tunasema asante kwa ajili ya mafundisho haya ambayo Bwana umeyaleta kwetu. Tunaomba neema yako na kibali chako kiendelee kwetu. Bwana ukatutuze tupate wakati mwingine wa kutafakari neno lako na yale yote ambayo Bwana Unatamani tujifunze kwa ajili ya kujiweka sawa katikati ya kipindi hiki kabla ya unyakuo na kabla ya hukumu, ili Mungu tupate kutengeneza. Tujalie neema hiyo ya kujikagua mioyo yetu na kutengeneza, tukakague maisha yetu na matendo yetu, ili tuweze kutengeneza na wewe Mungu kwa njia ya toba. Asante Mfalme wa Amani, kwa kuwa umejaa neema, umejaa kibali, utakwenda kutusamehe pale.